Naam, assalamu alaikum. Basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja huwa tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na leo hii nakuletea somo lingine linalohusiana na pete. Lakini kabla ya yote nisikilize vizuri. Katika hii dunia kuna mawe saba tu na madini saba tu ambayo mtu anatakiwa ayatumie pale ambapo anakuwa na tatizo linalomshinda kutatua, ikiwa atataka roho yake itulie bila kuwa bugdha au kukosa utulivu au bila kufanya jambo kwa mafanikio. Sio kila anayeishi anajua vitu vyote na kazi yake, hivyo kuongozana na kukumbushana au kuharibika ni kwa kila mtu. Aina hizi za mawe ndio pekee ambazo zimethibitishwa katika kisayansi kuwa na nguvu ambazo zamani zilionekana za kiroho na habari za kusikia tu, lakini kwa sasa wanasayansi katika tafuta tafuta zao wamekuja kujua kwamba kuna baadhi ya mawe kweli yana nguvu chanya zinazoweza kumsaidia mtu katika mambo fulani fulani. Pia kuna aina saba za madini ambayo mtu anaweza kuyatumia kuchanganya na mawe hayo kupata pete hizo ambazo zinakuwa na uwezo wa nguvu ambayo mtu humpa nguvu na kuweza kufikia anayoyatamani. Aina saba za madini, nisikilize vizuri. Red ambayo ni risasi, tin ambayo ni bati, iron ambayo ni chuma, gold ambayo ni dhahabu, copper ambayo ni kopa au shaba, brass ambayo ni shaba, copper, silver ambayo ni fedha. Aina saba za mawe ni jeti, amethyst, gladstone, jiwe la Yesu, ambari ya njano, jadi, kadhalini au haki, jiwe la mtume, moonstone. Chanel, hao ndio majina makubwa sana ya madini hayo. Wadogo na wakubwa zangu mlioambukiwa kuvaa stone au mentari ambazo hamjui maana zake na unatumia na unazitumia bila kujua faida zake ni hatari sana. Nawapa pole. Mwisho wake ni kuangamia na kujikuta wakati mgumu usioweza kusaidika. Pia unakuta mtu anavaa pete mkono usiofaa au madini yasiyofaa na jinsi isiyofaa. Ndugu yangu, hatutashangaa, tutasikia umejiua au umefanya jambo la kutisha katika dunia hii, na unakuta mtu anavaa pete kidole gumba bila kujua maana yake. Hivyo ni kuisha kufa kwa kujiua au dhahiri, kuuliwa au heshima au vitani. Pia kuvaa pete kidole cha shahada ni kukaribisha tabia za Sodom, Gomora katika roho yako, na utafanya kwa sababu wao walikuwa wakifanya hivyo baada ya kuingiliwa. Pia unakuta mtu anavaa pete kidole cha kati bila kujua maana yake. Mwingine huvaa kidole bila kujua maana yake. Jiepusheni na mambo msiyoyajua. Pia pole kwa wavaa dhahabu. Pole sana mnaovaa dhahabu na fedha bila kujua mwisho wake, ovyo tu. Heri kuachana na hivyo tu. Sasa tukiachana na hayo, tuanze aina moja ya madini na kazi zake. Madini ya risasi au pete ya risasi. Naiona vizuri hapa. Madini haya utawala wake upo na malaika wa siku ya Jumamosi ambaye anaitwa Kaseli au Kasifaili au jini anayetawala Jumamosi anaitwa Abnu au Waswahili tumuita Maimuna au Kizaeli huitwa Atron. Kama ilivyowekwa kuwa ya kwanza kueleza, basi pia ujue ndio madini yaliyokuwa sawia kuliko mengine katika mambo ya kiroho, nayo inatawala sayari ya Zohari au Satani. Na wenye kuzaliwa chini ya sayari hii zote tunafahamu uzito wa hizi sayari, kuangamika katika mambo tunayoyafanya yawe ya heri au shari, na miinuko, miemko, fikra, hisia na maamuzi kutokana na sayari hizi kiroho na kazi zake. Ni wachache kati yetu wanazifahamu kazi za sayari hizi. Kama unahisi ufahamu hapa, unafahamu kabisa mambo ya kiroho yanatawala sana. Masharti haya hutokea kulingana na sayari unayoifanyia jambo lako, ili kama kuponya, mapenzi, utajiri na kadhalika, kama hivyo kwa madini haya mazito. Pia mapenzi na machafu ndiyo ilivyo sayari ya Zohari ambayo huleta kwa mtu majukumu makubwa kwenye maisha ya mtu. Basi madini haya hutoa wepesi ndani ya uzito huo na ufanisi mzuri na utendaji wa mvaaji katika maisha yake na kipato chake, hufanya mtu kuona wepesi wa mambo mengine Pia muhimuko wa kupendwa na wengine huwafanya kuwavutia mbele ya watu, hasa unapovaa mwanasiasa, na humletea mtu manufaa yake binafsi anayohitaji. Sehemu kubwa ya magonjwa ya mlipuko yanaletewa au mbovu za watu wenye aura nyeusi, jicho, husuda, huzuni, uoga, kukosa kufunga kutokana na maamuzi ya maisha yao binafsi, tamaa za ulimwengu kutokana na ushawishi wake. Yote haya madini haya ukijua siku, saa na kipindi cha kuyavaa, basi utajiona ajabu. Humzuia aliyevaa kutokana na kutapeliwa ovyo ovyo, kudanganywa na ujinga ujinga wa kilaghai pamoja na ila za watu na zake mwenyewe. Mfanya mwenye kuvaa kuwa na mawazo kitukufu na kumwondoshea uoga, imani za kishirikina. Tofauti kubwa ya watu anayevaa risasi ni kutokuwa na tahadhari yake anayomwambiwa na kuyasikia, bali kuyafuata, anakuwa hana tofauti na maamuzi ya watu waliozaliwa chini ya sayari hii, yaani wenye nyota za mbuzi, ndoo. Na unapovaa madini haya, basi huwezi kuvaa kitu kwa kurupuka, wala kuvaa kuwa na pupa ya mambo mazuri au mabaya, wala kufikiri gharama zake. Basi hata ikiwa mume mke au ni mtu wa kuhuzunika na mnunguniko ovyo, mtafute pete ya risasi kavu, hapo utakuwa umemalizika kulingana na siku na saa ambayo wakati unazaliwa sayari hii. Zwali ilikuwa wapi na katika elementi ni udongo au pepo. Mwenyezi Mungu abariki sana. Tunaendelea kipande cha pili. Basi Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Mwenyezi Mungu abariki sana. Shukrani sana.